Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaandika, unaweza kuandika mwanamke mwenye mikakati ya kiungu. Na nitazungumza tu taratibu kabisa, lakini utanielewa. Mwanamke mwenye mikakati ya kiungu. Lakini basi enda huko, nataka tusome mstari wetu mama, Yohana 14:12. Yohana 14:12. Tumefika? Naomba tusome. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anasema, amin amin nawaambieni, yeye anayeniamini mimi, kazi alizozifanya Yesu, vipofu waliona, viwete walitembea, mabubu walisema, wafu walifufuka. Anasema hizo kazi atazifanya. Lakini sio hizo kazi tu ambazo Yesu amezifanya. Yaani zaidi ya zile ambazo Yesu amezifanya, unaweza ukazifanya kama unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani waweza kuwa ajabu ndani ya hii dunia, waweza kuishi zaidi ya Yesu alivyoishi chini ya jua, kwa sababu waweza kutenda zaidi alivyovitenda. Haleluya. Na kitu kimoja ambacho watu hawajui, imani ambayo Bible inasema uwe nayo, wewe unayo. Ile ya punje ya haradali, ile imani wewe unayo. Wangapi wana cheti cha wokovu? Umeokoka na una certificate nyumbani. Nani amekuambia umeokoka? Kwa nini unajiamini umeokoka? Wewe unasema umeokoka, unacho cheti, unao uthibitisho. Unasema umeokoka kwa sababu ya nini? Ya imani. Kwa ile imani ya punje ya haradali tayari unayo. Hebu mpigie Kristo makofi. Yaani imani ya kukutoa hapo ulipo, imani ya kukupa vyote unavyohitaji unayo. Sema kuna adui ambaye anajaribu kuunguruma, kukuonyesha ya kwamba wewe hauna chochote, lakini imani tayari unayo. Ni kuingiza kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haleluya. Haleluya. So Biblia tangu mwanzo kuna wanawake ambao walikuwa wanamwamini Kristo, ambao waliishi nje ya ukomo. Unaelewa mtu akisema umefungiwa mahesabu? Kuna watu wanakufungia mahesabu. Yamkini unapitia jambo fulani kwenye maisha na mtu anafunga mahesabu ya kwamba huyu mpaka anakufa. Mwingine anasema huyu hataolewa. Wanakufungia mahesabu na hujui kama umefungiwa mahesabu. Huyu hatazaa. Na yamkini sio watu wanasema, lakini hata wewe mwenyewe kuna namna umepambana, umejipigania na tayari umeshajiwekea ukomo, umeridhika ya kwamba maisha yangu yataishia hapa. Kuna huu mpaka ambao familia yetu haizidi hapa. Lakini kama Mungu aishivyo, huo ukomo lazima uyeyuke mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Tumeokoka. Hakuna kitu kibaya kama tayari umeokoka, unasikia neno, umeshaombewa, alafu kuna ukomo upo ila unajikaza kaza. Nataka nikwambie, hautaishi wokovu kujikaza tena katika jina la Yesu. Wako wanawake kwenye Biblia, Roho Mtakatifu alinifunulia kwa namna ya ajabu na akaniambia, Winnie, unabii unapokuja hautakiwi ukalale. Waweza kumtukana nabii kwamba ni muongo, lakini nabii unapokuja unakuja na kazi nyuma yake ya kufanya. Waweza kuambiwa kwamba mwakani utakuwa na mtoto, mwakani utakuwa sijui Gari, mwaka huu utakuwa na kazi. Haimaanishi ukakae, haimaanishi mtumishi wa Mungu ni muongo, lakini ukitoka pale lile neno, kama mwanamke mwenye Mungu, kuna mkakati wa kiungu, divine strategies. Bwana Yesu asifiwe. Ambazo Roho Mtakatifu anaweza akazizaa kwako au akazizaa kwa mtumishi wa Mungu, alafu katakiwa utii. Utanielewa. Haleluya. Na tutaangalia baadhi ya wanawake from Genesis to Revelation, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mwanamke aliyekuwa tasa ambaye hakuzaa. Au wakati nafundisha, endelea kufungua Biblia. Yaani unisomee mwanamke ambaye alikuwa tasa ambaye hakuzaa. Hayupo. Wote walipakata. Haleluya. Na tutamwangalia mwanamke anaitwa Hana. Huyu mwanamke mume wake alijaribu kumwonyesha ya kwamba Hana, mimi nakupenda. Mume wake alijaribu kumwonyesha ya kwamba Hana, kama vile hautazaa Hana. Yaani Hana, ridhika, mimi nakupenda kuliko Penina. Yaani hii hali tuipokee. Hii hali ni ya kwetu. Mbona wanawake wengine hawazai na wanaishi? Mbona unapumua? Unajua kuna misemo ya Kiswahili ambayo inakutia nguvu ya kulala, nguvu ya kupumzika. Lakini kama mwanamke ambaye una Mungu, jioni ya leo ukitoka mahali hapa utakuwa na mkakati wa kiungu wa kukutoa hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hem, tusome Biblia ili watu wengine ambao hawasomi Bible tuweze kwenda sawa. Fuata kile cha Samueli. First Samuel, Samueli wa kwanza na 24. Samueli wa kwanza mstari wa kwanza. I mean, First Samuel chapter 1 verse 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Huyu Hana, kama hujasoma nataka unisikilize. Huyu Hana alikuwa anamwamini Mungu. Na ilikuwa ni kawaida yao kwenda Shilo, kwenda kuomba na kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mama aliomba. Yaani ilifika point anaomba, midomo inafanya tu hivi. Ndani kunaongea maneno yeye anayaelewa, lakini hapa kwenye kinywa panafanya tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na yamkini umekuwa ukiomba, ukoma uko pale pale. Lakini huyu mwanamke akaona ya kwamba ninaomba, lakini natakiwa nije na mkakati. Mbona naenda Shilo kila siku? Mbona naombewa kila siku? Mbona nawekewa mikono kila siku? Lakini bado kuna ukomo kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa sababu ile akili ya Mungu na tumaini lake kwa Mungu, hakusikia taarifa za mume wake, hakusikiliza kutiwa moyo. Kuna watu kwenye maisha wanakutia moyo, hautoki hapo ulipo, lakini mtu tu anakutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana akajua ya kwamba ninachokihitaji na Mungu anakihitaji. Labda niseme, waweza kuwa una shida ya fedha na umejaribu kutafuta kazi, kama sienda kwa Hana, kwa miaka mingi sana na hauna kazi. Alichokifanya Hana ni kumwambia hivi, Mungu, kanisani kuna ujenzi. Sitaki hela kwa sababu yangu mimi ya kuishi. Sitaki hela kwa sababu mimi hapa natakiwa nilipe kodi. Mungu, nataka hela, nataka kuona kanisa limeisha. Alichosema Hana kwa Mungu, anamwambia Mungu, kuna watoto hawana chakula kwa sababu mimi sina hela. Mungu, nipe hela. Ukinipa hela hawa watu hapa hakuna atakayekufa njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So Hana aliomba Shilo kwa Shilo, lakini siku moja alikuwa mbele za Bwana na kusema hiki. Hii ilikuwa ombi, haya ilikuwa mazungumzo. Tusome mstari wa 11, Samueli wa kwanza 1:11. Tusome hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu Hana anasema, akaanza kuongea akamwambia, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kwenye kichwani mwake. Bwana asifiwe. Huyo Hana alikuja na mkakati ya kwamba mimi nataka mtoto, lakini wasomaji wa Bible wanaelewa ya kwamba watoto wa Eli ambao watakuwa upokee ukuhani walikuwa tayari hawana vigezo vya kupokea ukuhani. Kwa hiyo Hana akaangalia akasema, nyumba ya Bwana inahitaji mrithi baada ya Eli. Nyumba ya Bwana inahitaji mtu. Nyumba ya Bwana inahitaji kuhani, na mimi nahitaji mtoto. Sasa siombi tena, sasa silii tena. Hana alikuwa na uchungu. Bible inasema Hana alikuwa na uchungu moyoni. Ilifika mahali anaomba maombi ya uchungu ndani yake, lakini akasema uchungu kaa pembeni. Sasa hivi naongea na Bwana ya kwamba Baba, nahitaji mtoto, na ukinipatia mtoto hata kuwa wa kwangu nitamnyonyesha. Ikiika ukomo wa kunyonya akiwa na miaka 2 nampeleka kwa Eli. Alichokuwa anakihitaji Hana ni ukomo utoke, akijua ya kwamba kama nitamzaa Samueli ule ukomo ukatoka, wanaofuata ni wa kwangu. Kama Bwana nikimwambia nipatie milioni 20 kwa ajili ya kingdom, akinipatia milioni 20 hazitakoma hapo. Zile channel za hela zitakuwa pale pale, zinazofuata ni za kwangu. Haleluya. Nasema haleluya. Nataka nikuambie kama mwanamke wa ufalme, kama mwanamke ambaye unampenda Mungu, yamkini umeomba sana, yamkini umeombewa sana, na ifika mahali unasema kama vile hamna msaada, au niende hapa au niende kule. Unazo akili kuliko Hana. Unazo akili kuliko Hana. Unaofahamu kuliko Hana. Na yamkini Roho Mtakatifu ameshawahi kusema na kusema ndani yako, ila unataka njia zako Mungu ndio azifuate, ila wewe usimfuate Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako. Wakati nasoma chuo, nilisoma na dada mmoja ambaye sikuwahi kumuelewa maisha yake. Yule dada alikuwa na mkesha wa kwake kanisani kila wiki mara hii peke yake. Naongelea sio Dar es Salaam, navuja jasho hapa, ni Iringa. Na kukesha Iringa hata mkiwa wengi lazima umefanya maamuzi. Lakini yule dada tunasoma chuo, yeye peke yake alienda kwa mchungaji na kumwambia, Pastor, kila Jumanne ni yangu, ongea na walinzi, nitakuwa kanisani kila Jumanne, ninakesha Jumanne zote za maisha yangu mpaka pale ambapo Bwana atafanya kile ambacho mimi nakitaka kwenye maisha yangu. Mimi ilibidi nikamuulize, nikamwambia hii style sio ya wanachuo. Watu wanakesha wakisoma, lakini wewe unakesha ukisema na Mungu. Aliniambia, Winnie, kuna kitu ambacho hichi ninachokifanya sio mimi, kwa sababu mwili wangu unataka kitanda, lakini roho yangu, direction ya Roho Mtakatifu, nimeambiwa niende kanisani na sio kujiombea mimi. Hivi unaelewa, mtu anakuja kanisani anaombea watumishi wa Mungu, anaombea kazi ya Mungu, anaomba mambo ya ufalme yaende. Hiyo ndio direction amepewa afanye yeye ili ifanyike ya kwake. Sio kwamba anakuja anakesha kwa sababu ya kujiombea yeye. Anaomba wewe hapa omba. Apostle Onesmo Ndege yule muombee. Mama Ndege wewe muombee. Ombea uongozi wa kanisa, ombea ujenzi. Kwa kila Jumanne yuko hapa Roho Mtakatifu, tunaita fedha. Fedha zije mahali hapa Bwana. Kazi ya Mungu ishe. Baba angalia mtumishi wako. Ibada ya Jumapili Bwana. Bwana ukafanye, Bwana ukatende. Tazama kongamano Bwana. Analia mbele za Bwana, sio kwa ajili yake, ni kwa ajili ya ufalme. Kanuni imetoka kwa Mungu afanye hivyo ili breakthrough, ili mpenyo utokee kwenye maisha yake. Unanielewa mwanamke wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukomo waweza kutoka. Ukisoma Biblia utaona Hana hakuishia kumzaa Samueli. Hana alizaa mpaka yeye mwenyewe akasema hapa sasa hivi hapa sasa naweka ukomo mimi, ukomo. Lakini alizaa, aliendelea kuzaa. Matusi ya Penina yalizikwa. Kila matukano yalisaulika. Aibu ikasaulika, kwa sababu Hana kuzaa mtoto wa kawaida. Hana kuzaa mtoto ambaye amelala amekaa.
Naongea na mwanamke jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo sio mwisho. Lazima uwe na divine strategies. Uwe na mkakati wa kiungu. Tayari imani unayo, tayari neno unalo, Mungu unampenda, kila kitu cha Mungu unakipenda, lakini umekaa hapo hapo. 2014 uko hivyo, 16 iko hivyo, 20 unatoka. Yaani hapa ninavyozungumza, nataka wewe ndani yako Roho Mtakatifu aendelee kukuambia, unaona hiki hapa. Nilikwambia ufanye hiki. Nilisema na wewe ufanye kitu fulani. Nilikwambia uishi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Ukisoma kwenye Biblia, wako wanawake ambao waliwekea kabisa ukomo, yani ukomo. Na huo ukomo umetangazwa dunia nzima, taifa zima linajua. Nataka tumwangalie mama yake Musa hapa. Naongea mwanamke mwenye mikakati ya kiungu. Kama Hana aliweza kutoka, unaweza ukatoka. Yaani una uwezo wa kutoka. Mimi siwezi tu kuelezea sana maisha yangu, lakini mimi hakunaga ukomo kwangu. Mimi naendelea kinyume na ulimwengu huu wa dunia hii. Kwa sababu Yesu alisema, yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Alisema yuaja mkuu, sio mdogo. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Na huyo Yesu ndo anayekaa ndani yangu. Kwa hiyo hamna, yani dunia hii hakuna forces zozote, hakuna nguvu zozote zinazoweza kukalisha chini. Hakuna maneno, hakuna taratibu, wala hakuna sheria. Anayejizuia kufika kule anakotaka kuwa afike sio shetani. It is you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tufungue Biblia kitabu kile cha Kutoka. Unajua kuna maneno mengi ya ukomo kuhusu mwanamke. Mengi ya ukomo kuhusu mwanamke. Lakini hakuna mtu mwenye nguvu za ndani kama mwanamke. Na hata moyo mwanamke kukamata neno huwa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nikuonyeshe hao wanawake ambao waliishi nje ya ukomo. Huyu mama yake Musa, tutasoma kija nikuelezee. Huyu mama yake Musa wakati yuko mjamzito, sheria inatoka ya kwamba watoto watakaozaliwa chini ya miaka miwili, yani watoto chini ya miaka miwili kwanza wote wauawe wa kiume. Kwa kila mwenye mimba alikuwa akijifungua mtoto wa kiume ananyonga mwenyewe, au wakunga wanamsaidia kunyonga. Kukiwa kuna sheria hiyo ya Farao, huyu mama alisema wa kwangu ataishi. Hata kama wanawake wote wananyonga, wa kwangu ataishi. Ataishi hapa hapa, ataishi hata nyumbani kwa Farao, wa kwangu ataishi. Ni mwanamke mwenye imani, lakini mwanamke ambaye nina mikakati ya kiungu. Akili zangu zikiwaza, ni Mungu amewaza. Haleluya. Huyu mama akajifungua. Biblia inasema, ukisoma kitabu kile cha Waebrania utasoma mwenyewe 11:23. Waebrania 11:23 tunaandika, kwa imani Musa alipozaliwa na mama yake walimficha. This time na mtoto mdogo ninaelewa namna ya kumficha mtoto wa mwezi mmoja jirani asijue. Sijui kama kupo na Pampers. Nafikiri kupo hakuna haya madiapers sima vitu gani, alikuwa hayapo. Yule mama alikuwa na akili ya ajabu na alikuwa na imani ya ajabu. Nishai kusema hapa ya kwamba yule mama, yamkini Musa alikuwa analia, lakini anasema kwamba Musa unalia hapo nje hakuna mtu anayesikia, ni kwa imani. Hivi unanielewa? Asingeweza kumfanya hivi mtoto mdogo, huwezi. Na watoto huwa wanasubiria saa 8 Wanasubiria muda ambao attention ipo, pametulia, anaanza. Lakini yule mama kwa imani aliweza kumficha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kwa imani. Na ni leo sawa sawa. Lakini baada ya hapo yule mama alikuwa na mkakati wa kiungu wa kuhakikisha Musa anakuwa hai. Ya kwamba Musa hautakufa, Musa utaishi. Leo sijawahi kujua sana sababu za watu kutupa watoto. Sijawahi kuzijua na sitaki kuzijua kwa sasa. Lakini huyu mama kama angekaa kwenye ukomo wa dunia hii, angempeleka jalalani palipozoeleka. Sijui kama unanielewa vizuri mtu wa Mungu. Angemchukua Musa, kwa sababu nilikuwa ninawaza ni kwa nini kila anayetupa mtoto ni jalalani. Majority ya watu wanaotupa watoto wanawapeleka jalalani, tena kwenye mazingira yasiyo sahihi. Anaweza kama amemfunga kikanga, anaweka katikati ya takataka, anamwacha mtoto. Anakubali ya kwamba haya, yani wewe kufa tu, yani ndio maisha yako, mimi ndo nimeshindwa. Huyu mama amefika miezi mitatu akasema nimeshindwa mimi kumweka tena Musa ndani, simpeleki jalalani. Mimi mwanamke mwenye akili, ninao mikakati ya kiungu. Mimi mwanamke ambaye ninao ubunifu. Na sio ubunifu tu, huyu mwanamke alikuwa muumbaji. Neno creativity leo kwenye neno creation. Huyu mama alikuwa muumbaji, na hiyo nguvu ya uumbaji iko ndani ya kila mwanamke. Huyu mama hakuchukua beseni akampeleka jalalani, hakuchukua kanga akampeleka jalalani. Alikuwa na mkakati, alitulia, akaanza kutengeneza kisafina. Akatengeneza kisafina kizuri, akipamba vizuri, kikawa kina rangi nzuri. Akasema ndani yangu najua yule binti Farao huwa anaogaga pale. Sasa nitakachokifanya na kwenda kumweka kwenye majani kisafina kizuri. Yeye ataona kisafina na atasikia sauti ya mtoto. Atavuta na ule uzuri uliokopo nje, naye atamchukua mtoto. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mikakati ya kiungu inavyoweza kutoa kwenye kila ukomo. Hata kama Farao amesema kwamba ua sio wa kwako, vitu vyako vinaweza kuishi. Sio tu kwa sababu una imani, ni kwa sababu ndani yako una akili ya kiungu ya kusababisha mambo yote unataka yaishi yaishi. Hata kama watu wanatabiri ya kwamba mwaka huu ndio mwisho, mwaka ujao ndio mwisho, tuone sasa. Kila ukisema tuone, wataona, lakini watamuona Mungu anaishi ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaenda kisafina, akamweka mtoto, akampeleka mtoni. Hivi unaelewa hii akili? Au unasomaga tu unaona kama ni habari fupi, kisafina akamweka mtoni, akamwona Farao, binti Farao. Alitulia kuhakikisha ya kwamba hayo mauti hayampati Musa. Unacho cha kufanya cha kukutoa kwenye hayo mazingira. Unacho cha kukufanya cha kusababisha maisha yako yasiishie hapo, yaendelee mbele kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma Bible, hebu tusome Kutoka 2 na mstari ule wa 3. Kama tumefika tusome. Na alipokuwa ndio tuendelee. Ndio. Akaona kitu gani? Aliona kisafina. Ehe.
Aha. Mm. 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 Mhm. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti Farao aliyofungua aligundua kabisa huyu mtoto ni Mwebrania. Ya kwamba huyu mtoto huyu ni mmoja ya watu ambao wanastahili wafe, wanyongwe wafe. Lakini kwa sababu kabla ya kumuona mtoto alikiona kisafina akasema kanileteni kile kisafina. Mimi huwa nawaza hivi, kwa nini watu ambao wanataka kutupa watoto wasiwapeleke mazingira rafiki, wasiwapeleke mazingira mazuri? Wangesoma hata Biblia wakafikiria kwamba nimweke hapa kwenye kikapu alafu nikamweke nje ya NMB pale pap. Sasa hapa nikiweka nje ya NMB hapa wanaotoka huko wote wana hela. Yaani aidha ameenda kuweka, ameenda kutoa. Hata yani haumu haendi mtu ambaye tu ameenda kushangaa. Namweka hapa nje ya NMB alafu huyo naenda kukaa pembeni niangalie nani anayemchukua. Lakini kwa sababu watu hawana mikakati, watu wamefeli, mtu anaukubali ukomo. Adui anamwambia ni jalala, ni jalala. Na kila mtu ni jalalani, peleka jalalani. Haleluya. Nasema haleluya. Kila ukomo ndani ya maisha yako waweza kuondoka. Tayari neno unalo, tayari imani unayo, tayari unampenda Mungu, kuna strategy. Mimi hapa wakati nilikuwa mjamzito sikuwahi kumwambia hata mama, kwa sababu mama ameshanifundisha vitu vingi sana. Na tayari ninayo imani yangu ndani. Siku moja nimeenda kwenye clinic, tuenda na mume wangu, tuenda clinic wawili. Tukafika pale tukaingia, nilikuwa nataka nipige ultrasound. Na daktari yule sienda nini nini, akasema hapa tumboni kuna mtoto na kuna uvimbe. Nilicheka. Nilicheka sana. Tukutoka pale mimi na mume wangu hatukuzungumza hilo. Ndio kwanza tukawa tunapiga misele, tunatembea kurudi zetu home taratibu, fanya mazoezi. Kesho yake nikamuuliza, mbona wewe huniambii kuhusu, mbona huzungumzii ule uvimbe sasa? Akaniambia kwa sababu hauna. Unajua nilikuwa ninakaa kila sasa, mbona wewe hazungumzii? Yaani mbona hazungumzii hichi kitu? Ikabidi nimuulize, wewe mbona huzungumzii zile taarifa za daktari? Akasema kwa sababu hauna. Nikamwambia ni hivyo hivyo, mimi nataka kukuambia tu kwamba sina. Lakini ndani yangu Roho Mtakatifu alinipa kazi ya kufanya. Hivi unanielewa vizuri? Mimi sijawahi kulala, sijawahi kukosa ibada. Nilikuwa nafundisha mpaka siku ya mwisho. Niliandaa maombi ya siku 3, kumbe siku ya 3 ya maombi ndio najifungua. Siku ya kwanza nipo naongoza maombi. Siku ya pili nipo na mimi maombi huwa siongozi taratibu kidogo. Mume wangu ananiambia mtoto wetu ana kelele kidogo, yeye anashangilia kama hao. Sasa anasema wewe wakati uko mjamzito uko unaomba, Baba Mungu, wewe simefanyaje? Ndio maana mtu ametoka ana kelele tangu tumboni anasikia hivyo, nikwambia acha punguza. Lakini kile ambacho Mungu aliniambia ya kwamba ukilala hapo ndo utakuwa kuna shida yako. Yaani wewe mpaka mwisho, mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, hakuna ukomo ambao unamuweza mtu wa Mungu. Yaani ukomo ni kwa ajili ya watu ambao hawamwamini, watu wa ulimwengu huu. Bible inasema kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Na wewe imani tayari unayo.
Unao ushindi hata kwenye jambo jipya ambalo haijawahi kumkuta mtu yoyote duniani, limeanzia kwako, bado unaweza ukashinda. Hata kama daktari amesemaje, hata kama nyumbani imesemaje, hata kama dunia imesemaje, haya ni maneno yako. Mungu anasema nini kuhusu hilo jambo ambalo unalipitia? Ndani yako lazima utengeneze namna, mikakati, strategies, na nyingine watumishi wa Mungu wanakupa, ila unazichuja, unapima. Mimi nawaambia watu wa Iringa kwamba tunatii neno la Mungu kama vile au zaidi ya watu ambao tumeenda kwa mganga wa kienyeji. Unaambiwa ili upendwe sasa unatakiwa urudi nyuma mara 7 pale kwenye mlango. Hamna connection ya kurudi nyuma mara 7 na kupendwa. Na umesoma ni profesa, ila unalichukua neno la mganga na kuchukua elimu na kuweka pembeni na yote unayoyajua, unaanza kurudi mara ya kwanza, unarudi mara ya 7, na baada ya hapo unakaa mahali pa kupendwa. Yaani unaanza kujiona napendwa mimi na yaani ile imani yamkini hicho kitu hakina connection. Lakini hapo ukiambiwa ukomo haupo unachuja. Hivi hivi inakuwaje kweli, itakuwaje? Nataka nikuonyeshe mjane wa Sarepta. Yeye ndo alitangazia ukomo ya kwamba mimi hapa nataka nile na mwanangu tufe. Ila aliishi kwa sababu ya strategy aliyoitoa kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu. Mimi huwa nikisoma nasema hivi, Mungu, kwa nini usingemchagua hata mtu ambaye sio mjane? Kwa sababu kikawaida hapa kweli mimi hapa niende pale Iringa kuna mwanamke mjane na mtoto wake, wana maisha duni, alafu Mungu atume pale nimwambie kicho chobaki hicho nipikie mimi kwanza nile. Watu wote wasema unaona sasa wachungaji wa saizi, unaona wanavyotaka hela, unaona wanavyotaka hela. Haleluya. Hebu tusome hapa napoenda kumalizia. First Kings hapo 17, Wafalme wa kwanza 17. Mungu anapoachilia mkakati wake ndani yako kutoa kwenye ukomo, usijiulize ulize maswali. Mimi nataka nikwambie, maada umekanyaga kwenye hili kongamano, hautatoka hapa na maisha yako ya zamani kama utaamua kukaa kwenye kutii. Yaani kile ambacho unaambiwa hapa, direction zote ambazo zinatoka hapa, Mungu asemi na mtu mwingine, ni wewe. Mwambie Mungu, kongamano hili umeliandaa kwa ajili yangu. Ukomo inaujua na usioujua hautakuwepo kwangu tena. Hebu twende hiyo First Kings. Tusome mstari ule wa 8. Wafalme wa kwanza 17:8. Tumefika? Tusome. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni story ambayo tunaifahamu. Lakini huyu mama kwa sababu ya kutokuwa na mvua na chakula kikopo hakipo, alikuwa tayari ameshakubali ndani yake ya kwamba ninapika hiyo konzi, ninapika huo mkate mimi na mwanangu tule, alafu sasa baada ya hapa tusubirie kufa kwa sababu ya njaa, hatutakuwa na chakula. Ghafla anatokea Elia, anaomba maji. Wakati anafuta maji, anambia mama njoo sasa niletee mkate. Anampa story ya kwamba hapa tulipo chakula kilichopo ni chakula mimi na mtoto wangu, na tukisha kula tunakufa. Elia anapoambiwa hilo jambo, anampa kanuni mjane ya kuishi, anampa mpango wa kuishi ambao ule mpango kusikia kama unaleta mauti. Anamwambia sikiliza, nipikie kwanza mimi nile, alafu hilo pipa la unga halitakauka na wala ile dumu la mafuta halitaisha. Huyu mama kama asingesikiliza mkakati aliopewa na mtumishi wa Mungu, ukomo wa maisha yake ulikuwa umeishia pale. Alikuwa anaishia pale. Wao nikwambia mwanamke uliyeketi mahali hapa, hakuna mauti inayokuweza. Hakuna mauti inayokuweza kama ukiamua kulichukua neno la mtumishi wa Mungu kama dozi. Unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa na usiku. Hakuna mauti inayokuweza. Hakuna hali ya uchumi inayokuweza wewe kama utaamua kulichukua neno la Mungu na kulifanyia kazi. Mimi nakwambia, waweza kuwa hauna shilingi 10, lakini una neno la mtumishi wa Mungu, unashangaa unakula, unashiba, maisha yanaenda. Huelewi unakulaje, huelewi unaishije, lakini unaishi kwa neno. Unaishi kwa imani na unaishi kwa neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ambalo linazaa imani. Nilikuwa ninawaza na nikawaambia watu wa Iringa, nikamwambia Biblia haijasema tuitumie imani tunapokuwa na shida mbalimbali. Yaani kwamba nikiwa na shida hii niwe na imani, nikiwa na shida hii niwe na imani. Lakini Bible inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Ni sawa iseme samaki ataishi baharini, ya kwamba akitoka nchi kavu hakuna maisha. Maisha ya imani ni pale ambapo akaunti inasoma au akaunti haisomi, unaishi kwa imani. Pale ambapo umejibiwa, unajibiwa, unaishi kwa imani. Pale ambapo mambo yote yako sawa, bado unaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mama kwa sababu alipewa ule mkakati wa kuishi, akasema naenda kupika, naenda kupika, naenda kumpelekea Elia chakula. Nafuata hili neno, nafuata huu mkakati, kwa sababu mimi mkakati wangu ni kula kufa. Lakini baada umekuja hapa, ule mkakati wako wa kula kufa ndio umeshazikwa. Na jioni ya leo unatoka na mkakati mpya wa vinywa vya watumishi wa Mungu, una ukienda kutenda unaanza kuwa na maisha. Mimi sijui umekuja hapa una mpango wa kula nini ufe. Yamkini kuna mambo ushasema haya, yaani hili basi jamani, hili tena basi, hili basi. Yaani ulichopatia sio ulichokosea, ulichopatia ni kujileta. Yaani hicho ndicho ambacho ulichopatia. Adui ameshakukosa. Yaani amekupoteza. Hebu shangilie Bwana Yesu. Sijui ndani yako kuna strategy gani zinazaliwa. Mimi nakwambia lazima utoke. Na unataka kujua kitu kimoja. Mpango wote ambao Mungu anaongea na wewe, Mungu amesema na wewe, hautakiwi umshirikishe mtu mwingine. Sifikiri kama Hana lile jambo aliloongea pale alimshirikisha yule mwanaume ambaye amemfungia mahesabu. Lilikuwa ni yeye. Na ukiendelea ile story ya Hana, huwa nashangaa sana. Huyu mama ni wa ajabu. Mtoto wa miaka 2 alienda akamwachia Eli. Akamwambia nilisema kwa Bwana. Hakwenda tu na Samueli, alienda na ng'ombe. Wasomaji Biblia wanaelewa. Alienda na sadaka. Akamwambia mchukue huyu mtoto miaka 2 abaki hapa.
Mimi naenda kwa sababu ukomo umeshatolewa. Naenda, wengine wanakuja, wengine wako nyuma. Huyu mama naye akafuata neno la mtumishi wa Mungu, unga ukuisha, mafuta hayakuisha. Lazima uwe na strategy. Lazima uwe na mkakati wa kiungu. Unayo akili ya Mungu ndani yako. Machozi yako ni kwa ajili ya kulia kwa wema wa Bwana. Yaani wewe ukilia ni kama moyo umejaa kwamba Bwana, yaani unashindwa kusema, mdomo unaongea, macho yanaongea, yaani kila kitu kinaongea kwa sababu ya ule uzuri wa Bwana. Lakini machozi ya kulia kwa sababu ya shida na ukomo yameisha. Yaani hautalia tena. Hautalia tena, hautahuzunika tena. Kwa sababu hiyo strategy ambayo unatoka nayo hapa sio ya kupumzika tena. Yaani hautakuwa mvivu tena, yaani hautakuja wa mwisho mwisho. Kila mtu anakushangaa na kila mtu anakuona kabisa saa hizi umeichoka hiyo hali. Na kila mtu anajua kwamba huyu ameamua kwenda hatua nyingine. Kwa kumalizia, yuko mwanamke mwingine hapa. Yule mwanamke ambaye kutoka na damu. Na mimi nilichokuwa nakiangalia, nilikuwa na hawa wanawake wote ukomo uliisha kwa sababu ya mipango, mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu alikuwa najis. Kwa maana ya kwamba haruhusiwi kuchangamana. Jana mama alisema, Mama Salome, sijui ni Waridi, alisema ya kwamba kutokwa na damu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, umri wa mtu unaelewa, miaka 12. Na Bible inasema ya kwamba huyu mama alienda kwa matabibu wale magaino sijui, amepitia mikono ya madaktari, aliuza vyote alivyo navyo, yote alivyo, yaani kama makochi ameuza, friji ameuza, TV ameuza ili ajitibu. Hakupata majibu miaka 12. Lakini alisikia habari za Yesu. Unakuwa unajua huyu mama alikuwa, cha kwanza alikuwa na imani, lakini cha pili alikuwa na mpango. Watu wote wana imani, kila mtu anaamini, lakini kuna kitu ambacho kinakuja ndani yako kwamba kuna jambo la kufanya, matendo. Imani unayo, kuna tendo ambalo linatakiwa ili utoke. Yule mwanamke akasema, mimi naamini Yesu ananiponya na imani yangu iko kwenye kuligusa pindo. Issue ni kwamba nikionekana hivi, nikionekana inakuwaje? Unakuwa ujue Yesu hakuwa amezongwa kidogo, yaani alizongwa. Yule mama kabla hajatoka ndani akasema, ili niende pale kuna namna nitavaa ambayo hakuna mtu atakayenigundua. Lakini kitu cha pili, lazima nijue ninapanguaje mtu mmoja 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 mmoja, na kila mtu aliye kwenye ile makutano anataka karibu na Yesu. Kila mtu. Yule mwanamke imani alionayo akawa na mkakati wa kiungu ndani yake, akasema nitatoka hapa, nitajivika nitakavyojivika, na nitapangua mtu mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, niende nikifika pale ninataka niguse tu pindo la Kristo niweze kupona. Unajua kuna watu wanaigi maji ya wachungaji yanakuwaga hapa. Yaani maji yakibaki hapa. Yaani anayo imani, lakini ndani yake anaambiwa hivi, kaa sambamba. Mama Ndegi, chupa anayokunywa unaiona? Dili na ile chupa. Maji yatakayobakia pale kayachukue. Wewe ondoka ile chupa, kayanywe, msiba wako kwisha. Sasa ukiwa una usomi, nikionekana sasa naendaje pale mbele? Hivi nakuwaje? Hivi nitaelewekanaje? Mbona kama siwezi? Lakini mwanamke aliyechoka hali anayopitia anaanza kukaa. Labda alikuwa anakaa nyuma, atahama, mshangaa ghafla tu anakaa kiti cha Adelaide pale. Kumbe hajakaa pale kusikiza neno, anawinda chupa. Mkakati alionao ambao sio wa kwake, umezaliwa na Roho Mtakatifu. Nakwambia hii siri, wako watu wengi ambao wanaviziaga maji. Sijasema mje kufuata ya maji, ila wanajijua ambao washawahi kuyawinda maji ya watumishi wa Mungu na kunywa na kupata majibu yao bila ama kujua, bila wewe kujua. Unaelewa mwanamke wa Mungu?
Lazima uwe na mikakati yako ya kiungu, unayo akili ya Mungu. Ukomo lazima ukuachie na ukukome kama ulivyo ukomo. Yaani ukukome kabisa kwenye maisha yako. Babu anasema huyu mama msiba wake, huyu mama alikuwa na msiba, unanielewa? Yaani hakuwa tu na ugonjwa, alikuwa na msiba. Bibi anasema msiba wake uliisha saa hiyo. Yaani unachokitaka kipo hapo hapo. Yaani majibu yako yapo. Yaani unachokiogopa unakiweza. Ya mambo yote ambayo unakuwa utoe kwenye ukomo kwayo unayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Unachotakiwa ni kukaa mkao wa kumsikiza Roho Mtakatifu. Unajua sometimes anza kama mtumishi wa Mungu anafundisha. Mimi mara nyingi nikiandika notes, kama hapa nikija kusikiliza, nikiandika notes, huwa naandika hapa na huwa naandika huku nyuma. Mambo ambayo natakiwa niyafanye, achana na notes. Yaani mambo ambayo tangu jana, mambo ambayo natakiwa niyafanye soon nikirudi Iringa, tayari niyaingize kwenye kazi, kwa sababu kushangilia tu hapa na kuandika notes hakutanitosha. Nini to do list naiandika nyuma kwenye hili kongamano. Hata wewe utaki tu uandike notes. Kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu anaweza kawa anayasema ambayo hayajasemwa hapa, yanasemwa akiwa ndani yako wewe kupitia Roho Mtakatifu. Unatakiwa ugeuze nyuma uandike. Nikitoka hapa naanza na hili. Naanza na hili. Naanza na hili ili niweze kutoka. Na Roho Mtakatifu anaachia mikakati hapa hapa. Kongamano hili halitaisha. Utajua cha kufanya cha kuweza kukutoa kwenye hiyo hali. Simama kwa miguu yako tumwabudu Bwana. Unajua wimbo unasema, wewe ni Mungu wa kuabudiwa. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe, na kuabudu. Wewe ni Mungu, wewe. Mwinulie Bwana mikono yako. Nataka tuabudu Bwana alafu mshukuru. Wa kuabudu, wastahili, hakuna Mungu kama wewe, na kuabudu Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wa kuabudiwa. Waabudu Mungu tu, hata kama wimbo haujui. Wastahili, hakuna Mungu kama wewe, na kuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa kuabudiwa, kuabudiwa, wastahili, hakuna Mungu kama wewe, na kuabudu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa kuabudiwa, wastahili, Kama wewe na kuabudu Bwana. Hebu mshukuru Bwana. Wewe mshukuru Bwana kwa kile ambacho kimezaliwa ndani yako, kwa vile kile kitu ambacho Bwana ameanza kusema na wewe, na unaona kabisa kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Mwambie Bwana asante kwa sababu unatoka kwenye haya mazingira. Mwambie Bwana asante kwa sababu unatoka kwenye hii hali.
Nataka kabla sijamkaribisha mnenaji anayekuja, nataka uweke mpango mkakati ili uweze kukabili hicho ambacho kiko mbele yako kilichojiambia kwamba chenyewe ni kikomo mbele ya uso wako. Haijalishi hicho kikomo ni cha mwilini, cha rohoni. Mikakati yako yote ya kuondoa chochote mbele yako inaanzia rohoni kwenda mwilini. Nataka moyo wako utangaze ule mkakati katika ulimwengu wa roho. Imefika wakati hatunyamazii mambo. Lazima tujionyeshe kwamba sisi ni wakuu na wenye uwezo na tuna nafasi na hakuna kizuizi. Waliotangulia hawakuwa na knowledge tulionayo, na wenyewe wakavuka, majina yao yakaandikwa. Wewe ni bora kuliko wengi. Hicho kizuizi haijalishi kina jina gani. Leo kuna mpango mkakati. Hey! Leo kuna mpango mkakati. Wanawake waovu huweka mipango mikakati tu. Mwangalie mwanamke aliyeitwa Herodia, mke wa Herode. Yule mwanamke alikuwa na mpango mkakati wa kumaliza mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Mtoto alipoulizwa, nusu nitakupa, unataka nini? Hakuwa na kitu. Alipokwenda kwa mama, tayari alikuwa mpango mkakati ulikuwa tayari umeiva. Leo lazima uwe na mpango mkakati wa kuondoa kila uharibifu. Hey, kila udhia. Sikiliza, kama wewe una mpango mkakati, ulimwengu usioonekana wa giza una mpango mkakati juu yako. Lakini leo kama nyoka wa Musa alivyoweza kuwameza nyoka wa waganga, ndivyo mipango mikakati ya maadui wote itamezwa kwa mpango mkakati wako. Hey! Hey! Nisikie kelele kwa Bwana, kelele kwa Bwana. Hawasemi tu kwamba hautazaa, wana mpango mkakati. Hawasemi tu kwamba hautaolewa, wana mpango mkakati. Hawasemi kwamba utakuwa tu hivyo hivyo ueleweki, wana mpango mkakati. Leo hatusemi kwamba Mungu atauondoa mpango mkakati wao, lakini Mungu ameweka neno lake ndani yako. Haleluya! Hilo neno litasimama kama silaha za kuharibu ile mipango mikakati yenye mizizi mirefu. Hakuna mpango mkakati wa uharibifu utakaosimama juu yako, wala juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi zako, juu ya mahusiano yako, juu ya huduma yako, katika jina la Yesu. Hey! Hebu mfanyie Bwana shangwe na kelele.
Uongee kama mwanamke. Unaelewa sawa sawa? Nataka uongee kama mwanamke aliyekusudia kuwa mahali fulani. Unajua kila kinachofanyika rohoni, alafu na wewe hapo hapo rohoni katika ulimwengu wa nuru unayaharibu yaliyofanyika rohoni katika ulimwengu wa giza. Halitasimama jiwe juu ya jiwe. Lazima mwanamke mmoja athibitike. Nasema lazima mwanamke mmoja athibitike. Anza kusema mbele za Bwana katika jina la Yesu. Rama sakato ya maniata. Mage romo seke no komi anaya rame ketoriama rako pekete riomo samana yeketoria makope ipeke no koma naramaye yabasoko pekana apiokope katio riako maka na roma se apekio no komia rama kapeketa.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru.
Hey.
Asante kwa ajili ya neema yako e Bwana.
Hey.
Uliyeleta neno la wakati Jehova. Tunaachilia mikakati yako e Bwana. Tunajipanda ndani ya madhabahu yako, ndani ya kuweza Jehova Shama. Hakuna wa kutushinda Jehova.
Ramasakata, Rokopeketa, Ramasaketa, Ramasakata, Remoseketa, Remoseketa, Ramasakata, Opeketa, Ramasakata, Remoseketa, Ramasakata, Yeketoroba, Rokopala, Orebosa.
Tunayacheka wakati ujao. Tunayo mateka yetu e Bwana. Yote vilivyoibiwa vinarejeshwa sasa e Bwana. Ile nguvu ya maombi inarejeshwa ndani yetu. Ile nguvu ya kukucha wewe inarejeshwa ndani yetu. Tunao ustawi.
Kila mpango mkakati wa adui umeanguka mbele yako, umeanguka mbele yako. Kila mpango mkakati juu ya watoto wako, juu ya watoto wako, mpango mkakati.
Tunaliondoa sasa kila pando ovu iliyokalia juu ya ndoa zetu, kila mpango mkakati tunauachilia sasa kwa jina la Yesu. Tunapanga mikakati ya kwamba tunaweza mambo yote, tunaweza mambo yote, tuna ushindi kila kona ya maisha yetu, tunaweza, tunazo nguvu, tuna uchaji, tunayo mateka, tunazo nguvu, tunalo jicho, tuna ustawi, tuna ubunifu, tunayo nguvu, tunaona, hatupapasi, hatupapasi, tunamiliki biashara zetu, tunamiliki kazi zetu, tunamiliki ustawi wetu, tunamiliki afya zetu. Afya ni fungu lako, afya ni fungu lako, afya ni fungu lako. Tunakupanga kwenye mkakati wa afya bora, wa afya bora, wa maisha mema, wa maisha mema. Utakao, matumbo yananyamaza, yanapokea watoto, yanapakata, wanalea, wanakuza watoto, wanakuwa vyema, wanaenda.
Asante Yesu. Mpe Bwana makofi na sifa.